Alimsaidia bibi kizee kama msaada wa kawaida.
Habari ya asubuhi mama.
Nzuri mwanangu.
Naona una mzigo mzito, naweza kukusaidia kuubeba?
Lakini alipotembea mbele kidogo, bibi alipotea ghafla na kumwachia mzigo. Akaufungua mzigo ili kujua kilichomo ndani. Ajabu, akakuta dhahabu nyingi sana na vito vya thamani. Akaanza kuzitumia kwa tamaa. Akawa anaona mauzauza. Akaitwa porini na yule bibi na kuambiwa,
Dhahabu yote ni mali yako, tumia bila kuvunja masharti.
Hii ni hadithi ya Sufiani, kijana mwenye roho ya huruma iliyompa utajiri. Hadithi hii itakufunza kuwa kutenda wema kidogo ni bora zaidi kuliko kutokutenda kabisa.
Kabla ya kuanza hadithi hii, gonga like mwanangu, gonga kabisa, kisha niambie kwenye komenti umependezwa na nini kwenye hii hadithi. Bila kupoteza muda, tuanze.
Asubuhi ya mvua nyepesi, kulikuwa na baridi ndogo ya asubuhi, anga likiwa limefunikwa na mawingu mazito, manyunyu madogo yakinyesha taratibu. Sufiani, kijana mwenye heshima na roho ya upole, alikuwa akitembea taratibu akielekea sokoni kununua mahitaji ya nyumbani. Alikuwa ni kijana anayejulikana kijijini kwa unyenyekevu wake, akiwaheshimu wakubwa na kusaidia yeyote anayehitaji msaada bila kutegemea malipo. Katikati ya njia ya vumbi yenye matope yaliyotokana na mvua ya usiku, alimuona bibi kizee amekaa kando ya njia akionekana kuchoka. Bibi huyo alikuwa amevaa kanga ya rangi ya bluu iliyofifia, mkononi akishikilia mzigo uliokuwa umefungwa kwa gunia dogo. Uso wake ulikuwa umejaa mikunjo, lakini macho yake yalikuwa na mwanga wa ajabu, mwanga wa upole na hekima. Sufiani alisimama na kumsemesha kwa sauti ya heshima. "Shikamoo bibi, naona mzigo ni mzito, naweza kukusaidia?" Bibi akatabasamu kwa upole, akimtazama kijana huyo kwa muda kana kwamba anamchunguza moyoni. "Asante mwanangu, nimechoka sana. Naomba unisaidie kuufikisha mbele kidogo tu, si mbali." Bila kusita, Sufiani alichukua mzigo ule na kuubeba begani. Uzito wake ulionekana wa ajabu, haukuwa kama wa mahindi au viazi, bali ulikuwa mzito kwa namna ya pekee, kana kwamba ndani kulikuwa na kitu kilichoshikamana vizuri. Walitembea kwa utulivu, bibi akimsimulia hadithi fupi kuhusu maisha yake ya zamani, lakini kila akijaribu kuuliza maswali zaidi, bibi alikuwa akigeuza mazungumzo. Walipofika kwenye kona ya barabara ndogo inayopita karibu na msitu mdogo, bibi akasema kwa sauti tulivu, "Mwanangu, weka mzigo pale chini, kisha nitauchukua mwenyewe." Sufiani aliweka mzigo chini, lakini alipogeuka kidogo kuangalia pande nyingine, akasikia ukimya wa ghafla. Alipotazama tena, bibi hakuwepo. Hakukuwa na alama zozote za miguu kuelekea msituni, wala sauti ya mtu anayeondoka. Ni kana kwamba alikuwa amepotea hewani. Sufiani alibaki ameduaa, moyo wake ukidunda kwa mshangao na hofu. Alijiuliza, inawezekanaje mtu apotee hivi ghafla? Akihisi kuchanganyikiwa, Sufiani alitazama mzigo ule. Alisita kwa muda, akihisi labda ni vyema kumpelekea mzee wa kijiji ili watoe uamuzi, lakini shauku ya kujua kilichomo ilianza kumshinda. Aliposhika gunia lile, alihisi baridi ya ajabu, kana kwamba kitu kilichomo ndani kilikuwa na nguvu isiyo ya kawaida. Alipofungua taratibu, macho yake yalishuhudia kitu kilichomfanya apumue kwa mshindo. Ndani kulikuwa na dhahabu safi iliyomeremeta, sarafu na vito vikubwa vya thamani, vyote vikionekana kama havijawahi kutumika. Moyo wa Sufiani ulipiga kwa kasi. Hakuwahi kushika dhahabu hata kipande kimoja maishani mwake. Aliketi chini akifikiria, je, hii ni zawadi kutoka kwa bibi yule au ni jaribio la kumshawishi kuingia kwenye jambo lisilo la kawaida? Macho yake yalikuwa bado yamejaa picha ya bibi yule, tabasamu lake na namna alivyoonekana wa kawaida, lakini pia wa ajabu. Aliamua kuufunga tena mzigo kwa namna ile ile na akaanza kutembea akielekea nyumbani. Lakini alihisi kama kuna macho fulani yanamwangalia kutoka mbali, kana kwamba bibi yule alikuwa bado anamfuatilia bila yeye kumuona. Sufiani alipofika nyumbani, aliweka mzigo ule chini ya kitanda chake cha mbao, moyo wake ukiwa bado unapiga kwa kasi. Alikaa kwenye kiti cha kamba akijaribu kukumbuka sura ya bibi yule, lakini cha ajabu, kadiri alivyokumbuka, uso wake ulianza kufifia akilini, kana kwamba ulikuwa unabadilika. Usiku ulipokaribia, alisikia mlango ukigongwa mara tatu kwa nguvu. Alipofungua, hakukuwa na mtu, ila chini kulikuwa na kamba nyembamba iliyofungwa kwenye kijikaratasi cheupe kilichoandikwa kwa herufi ndogo.
Usithubutu kutumia dhahabu hiyo bila ruhusa, utajuta. Asubuhi iliyofuata, Sufiani alienda sokoni. Akiwa anapita kwenye vibanda, macho yake yalivutwa na viatu vipya vya thamani na saa ya dhahabu aliyokuwa akitamani kwa muda mrefu. Alijikuta akisema moyoni, kwa nini nisichukue kipande kimoja tu cha dhahabu nikauza? Hakuna atakayejua. Lakini kila alipopanga kufanya hivyo, alihisi kama hewa nzito inapita pembeni yake na sauti isiyo ya kawaida ikimnong'oneza, usithubutu. Usiku mmoja akiwa amelala, Sufiani alisikia hatua ndogo zikikaribia kitandani mwake. Alipoamka kwa mshangao, aliona kivuli cha mwanamke kikiwa kimesimama pembeni. Kivuli hicho kilionekana kifupi, kikiwa kimepinda kama cha mtu mzee, lakini macho yake yalikuwa mekundu yanayong'aa gizani. Kabla hajapiga kelele, kivuli kikamwambia kwa sauti ya chini, mwanangu, utapata zaidi ya haya, ila lazima utimize sharti. Kivuli kile kilitoweka kama moshi. Sufiani alihisi mwili mzima unamtetemeka. Asubuhi yake haikuwa ya kawaida. Alihisi kila mtu kijijini anamwangalia kana kwamba anajua siri yake. Mzee mmoja aliyekuwa jirani yake akamuita kando na kumwambia, huyo bibi uliyemsaidia watu wengi wanamjua, lakini wanasema ameishi hapa kabla hata ya sisi kuzaliwa. Wengine wanasema ni mtu, wengine wanasema ni roho ya zamani. Sufiani alishtuka kisha kuondoka na kuelekea nyumbani. Alipofika, hatimaye alichukua sarafu moja ndogo na kuiuza kwa mfanyabiashara kutoka mjini. Alipata pesa nyingi zaidi ya alivyoitarajia. Haraka maisha yake yakaanza kubadilika, akaongeza chakula nyumbani, akanunua nguo mpya na hata akaanza kuwasaidia baadhi ya ndugu. Lakini kila alipopata furaha, usingizi wake ulivurugwa na sauti za usiku zikimwonya, usitumie nyingi, bado hujapewa ruhusa kamili. Siku moja alipokuwa akirudi kutoka shambani, aliona wanaume wawili waliovaa mavazi meusi wakimsubiri karibu na nyumba yake. Walijitambulisha kama wajumbe waliotumwa na bibi yule. Bibi anakuita, usipokuja utapoteza kila kitu ulichonacho sasa. Bila kuuliza maswali mengi, walimchukua hadi sehemu ya msitu mdogo uliojaa ukimya wa kutisha. Walipofika katikati ya msitu, walimuacha peke yake. Ghafla, bibi yule alijitokeza, lakini sasa hakuwa amevaa kanga ya kawaida, bali mavazi ya kifahari yaliyomeremeta kama dhahabu. Bibi alisema, ulimsaidia mzee asiye na msaada na moyo wako ulipimwa. Dhahabu hiyo si zawadi tu, bali ni sehemu ya agano. Utalinda mali hii kwa miaka 3 bila kuimaliza, kisha nitakupa urithi wa mwisho. Lakini ukiivunja ahadi hii utalipa kwa damu. Sufiani alirudi nyumbani akiwa na mchanganyiko wa hofu na matumaini. Alijua sasa kuwa mzigo ule ulikuwa na nguvu zaidi ya utajiri wa kawaida. Kila mara alipofikiria kuuza zaidi, alikumbuka macho mekundu ya kivuli cha bibi yule. Lakini vile vile tamaa ilianza kumwingia taratibu. Aliona nyumba nzuri mjini, magari na biashara kubwa, akitamani kuvimiliki. Siku moja alipokuwa akihesabu sarafu chache alizokuwa amebakisha mezani, aligundua moja imebadilika rangi badala ya kuangaza, ilikuwa imekuwa nyeusi na kutoa harufu ya ajabu kama ya chuma kilichoungua. Usiku ule ule, paka mweusi mwenye macho mekundu aliingia nyumbani mwake kimya kimya, akapanda juu ya kitanda na kumwangalia bila kupepesa macho. Na ghafla, sauti ile ile ya usiku ikamwambia, mwanangu, unakaribia kuvunja agano, chagua sasa. Baada ya usiku ule wa paka mweusi, Sufiani alijaribu kujizuia, lakini maisha ya kijijini yalianza kumchosha. Aliona jinsi watu wengine walivyokuwa wakinunua mashamba, magari na kufungua biashara kutokana na misaada au urithi wa kifamilia. Wivu wa siri ukaanza kuota ndani yake. Alitembea mjini mara nyingi zaidi, akijifanya anaenda kuuza mazao, lakini ukweli ni kwamba alikuwa akiuza sarafu za dhahabu moja moja kwa siri. Kila alichouza kilimpa faida kubwa, na kila aliporudi kijijini, watu walimshangaa kwa nguo mpya na vitu vya thamani. Hata hivyo, mara nyingi usiku alipolala, ndoto za ajabu zilimjia akiwa katika jumba kubwa la kifahari lililozungukwa na maji, lakini kila akijaribu kutoka, maji hayo yaligeuka kuwa damu na sauti ya bibi yule ikimuita kwa hasira. Hali hii ilianza kuzua maswali. Wazee wa kijiji walimuita kwenye mkutano mdogo chini ya mti wa mkuyu. Sufiani, mzee mmoja akaanza, tumekujua tangu utotoni, lakini sasa unaonekana kuishi maisha yasiyoendana na shamba lako dogo. Unapata wapi mali yote hii? Sufiani akajikuta akitabasamu bila majibu ya moja kwa moja, akasema, nina bahati tu ya biashara. Lakini moyoni mwake hofu iliongezeka.
Alijua kwamba endapo watu watafuatilia kwa karibu, siri yake inaweza kufichuka na bibi yule akajua kuwa ameivunja ahadi. Usiku wa siku hiyo hiyo, alipokuwa ameketi sebuleni peke yake, upepo mkali ukaingia kupitia dirisha lililokuwa limefungwa. Vyombo vikadondoka chini, taa ikawashwa yenyewe kisha ikazima. Kwenye kiti cha kona, bibi yule alikaa kimya, macho yake yakimwangalia kwa makini. "Nimeona unavyotumia dhahabu bila ruhusa yangu. Usipokoma sasa, mimi mwenyewe nitakuchukua," alisema kwa sauti ya utulivu lakini iliyomgonga moyo kama nyundo. Sufiani alishindwa kujibu, ulimi wake ulijikunja kinywani. Macho yake yalipokutana na ya bibi yule, alihisi baridi ikipenya mifupa yake. Alipopepesa macho mara moja tu, bibi hakuwepo tena. Siku chache baadaye, watu wawili waliovaa suti nyeusi na miwani mirefu walifika kijijini wakimtafuta Sufiani. Walisema ni wafanyabiashara kutoka mbali waliosikia kuhusu dhahabu yake ya pekee. Walimuuliza kwa utulivu kama anaweza kuwauzia kwa wingi, wakiahidi kumlipa maradufu ya bei yoyote. Sufiani alihisi moyo wake ukishadadia, lakini mara alipoanza kuzungumza nao, alihisi upepo mkali ukipuliza kupitia mlango wa nyumba yake na pakapita kivuli cheusi chini ya meza. Aliamua kukataa kwa haraka, akijua kuwa bibi yule anamuonya tena. Siku moja alipokuwa akipanda mbegu kwenye shamba lake, akachoka na kukaa kivulini. Ghafula aliona taswira ya bibi akiwa kijana mdogo, akicheka na vijana wengine kando ya mto. Alijua kabisa hiyo haikuwa ndoto, bali ni kama maono ya moja kwa moja. Kwenye maono hayo, bibi alikuwa akipewa sanduku dogo la dhahabu na mzee aliyevaa mavazi ya kifahari ya kifalme. Sauti isiyoonekana ikamwambia Sufiani, "Mali hii ni ya vizazi vilivyochaguliwa. Usipojua kuitunza italeta laana badala ya baraka." Sufiani akaamka akiwa na wasiwasi zaidi kuliko awali. Mambo mabaya yakaanza kutokea. Kuku wake walianza kufa mmoja baada ya mwingine bila sababu. Maji kwenye kisima chake yakawa na harufu mbaya. Majirani wakaanza kunong'ona kwamba labda Sufiani alijihusisha na mambo ya kichawi. Hali hii ilimfanya ajitafakari zaidi. Je, ni dhahabu hii inamletea mkosi au ni watu wenye wivu wanaomroga? Usiku mmoja akiwa amelala, akasikia sauti ikisema waziwazi karibu na sikio lake, "Rudisha kilicho changu au ujiandae kulipaa." Sufiani akaanza kufikiria njia ya kurudisha sehemu ya dhahabu bila bibi kujua moja kwa moja. Alipanga kuichukua na kupeleka msituni, kuifukia karibu na sehemu aliyomwacha mara ya kwanza. Lakini alipofika pale usiku, akiwa kabeba gunia dogo, alikuta moto mdogo unawaka katikati ya mduara wa mawe. Na humo ndani akamwona bibi amesimama akimsubiri. "Nilijua utakuja," alisema bibi kwa sauti nzito. "Sasa utakubaliana na masharti mapya." Bibi alimwambia kwamba sasa kila mwezi lazima atoe sehemu ya dhahabu kuwasaidia maskini wa kijiji, lakini bila mtu kujua imetoka kwake. "Ukisaidia kwa siri utabarikiwa zaidi, lakini ukijisifu au kuonyesha dhahabu hiyo hadharani, laana itashuka mara moja," alisema kwa sauti iliyojaa mamlaka. Sufiani akakubali, lakini moyoni alijua hili litakuwa gumu kwa sababu watu walikuwa tayari wanamshuku, na sasa atafanya mazuri bila kujulikana, jambo litakalovutia maswali zaidi. Baada ya miezi 2 ya kutoa misaada ya siri, maisha ya baadhi ya familia maskini yakaanza kuboreka ghafla. Watu wakaanza kujiuliza ni nani anawasaidia. Mwanaume mmoja mwenye wivu, Shomari, alianza kumfuatilia Sufiani usiku akitaka kugundua siri yake. Siku moja Shomari alimwona Sufiani akipeleka gunia dogo kwa nyumba ya mjane maskini. Akahisi huenda humo kuna pesa au dhahabu, na akaapa atafute njia ya kumfuata msituni ili ajue anapopata mali hiyo. Usiku wa siku iliyofuata, Sufiani alibeba mzigo mdogo wa dhahabu kwenda sehemu ya msituni. Hakujua kwamba Shomari alikuwa akimfuata kimya kimya nyuma yake, akijificha kwa siri. Lakini wakati Sufiani anapiga hatua ya kuingia msituni, upepo mkali ulivuma, miti ikaanza kutikisika kwa sauti ya kutisha. Na ghafla bibi yule akajitokeza mbele ya wote wawili. Macho yake yalitoa mwanga mkali na uso wake ukaanza kubadilika kuwa wa kutisha. "Mmoja wenu ana roho ya tamaa na atailipa leo," alisema kwa sauti ya giza iliyowafanya wote wasisimke kwa hofu. Bibi yule alitembea taratibu kuelekea kwao Sufiani na Shomari. Macho yake yalimtazama Shomari kwa makini, kana kwamba anaona ndani ya roho yake. "Wewe unafuata tamaa, hutafuti msaada, bali unataka kujinufaisha," alisema, sauti yake ikibadilika kuwa nzito na yenye nguvu ya ajabu. Shomari alitetemeka, akajaribu kuongea, lakini ulimi wake ukashindwa kutamka maneno.
Bibi akanyoosha mkono wake na ghafla Shomari akaanguka chini akipoteza fahamu. Alipofumbua macho tena, alijikuta yuko nyumbani kwake, lakini hazikupita siku 2 kabla ya kuanza kuugua ugonjwa wa ajabu, mwili wake ukipoteza nguvu taratibu, huku akionekana kana kwamba anaishi kwa hofu ya kitu kisichoonekana. Baada ya tukio hilo, bibi alimgeukia Sufiani. "Wewe bado una nafasi ya kuendelea na agano. Lakini kumbuka, kila jaribu la tamaa litakapokuja, likatae kwa moyo wote, vinginevyo hutaweza kuishi na dhahabu hii," alisema kwa upole lakini kwa msisitizo. Sufiani alikubali, lakini moyoni alihisi kuwa hatari ilikuwa karibu zaidi kuliko awali. Alihisi bibi anajua kila hatua yake, kila wazo lake na hata ndoto zake. Usiku mmoja akiwa amelala, alisikia sauti mbili zikibishana gizani. Moja ilikuwa ya bibi ikimtetea na nyingine ilikuwa ya mwanaume asiyejulikana akidai dhahabu hiyo ni yake. "Huyu kijana hajakidhi masharti, nipe mimi," sauti ya mwanaume ilisema kwa hasira. Lakini bibi akajibu kwa uthabiti, "Agano linasimama, muda wake haujaisha." Sufiani akaamka akivuja jasho, akihisi kuwa kuna nguvu zaidi ya moja inayohusiana na mali hii ya ajabu. Miezi ilipita na siku moja Sufiani alienda mjini kuuza mazao. Alipokuwa sokoni, mwanamke mzee aliyekuwa anauza mikoba alimvuta kando na kumwambia, "Kijana, mzigo ulio nao si wa kawaida. Bibi aliyekupa ni miongoni mwa walinzi wa hazina ya kifalme iliyoishi miaka mingi iliyopita. Wengi waliotamani mali hiyo walipotea." Mwanamke huyo akampa hirizi ndogo ya uzi mwekundu, akimwambia aitunze kwani itamlinda asizurike na nguvu mbaya zinazozunguka dhahabu hiyo. Baada ya kurudi kijijini, hali ikawa mbaya zaidi. Usiku mmoja upepo mkali uliingia nyumbani kwake, milango na madirisha vikagongana kwa nguvu kana kwamba kuna dhoruba. Kivuli cha mwanaume kikajitokeza kwenye ukuta kikimwambia, "Kile nilichotaka kitanifikia. Utavunja agano ama nitakufanya uvunje." Mara ghafla, hirizi aliyopewa mjini ikaangaza mwanga mkali na kivuli kile kikapotea. Lakini Sufiani alijua sasa kwamba mapambano haya hayakuwa na bibi pekee, kulikuwa na mpinzani wake wa siri. Kadri siku zilivyopita, Sufiani alianza kuhisi uchovu usioelezeka. Hata kuamka asubuhi kulihisi kama kupanda mlima. Bibi alimtembelea tena, lakini safari hii kwa sura ya wasiwasi. "Mpinzani wangu ana nguvu kwa sababu umekuwa ukitumia dhahabu kwa tamaa zako binafsi. Unahitaji kutekeleza tendo moja kubwa la kujitolea bila mtu kujua, ili kufuta doa uliloweka kwenye agano," alieleza. Sufiani aliamua kutumia sehemu kubwa ya dhahabu kujenga kisima kikubwa kijijini, lakini alihakikisha watu hawawezi kufahamu asili ya mali hiyo. Alijifanya tu anatoa mchango wa mazao na nguvu kazi, huku akitumia njia za siri kufikisha dhahabu hiyo mikononi mwa mafundi waliokuja kufanya kazi. Kisima kilipokamilika, watu walifurahia sana, wakidhani ni msaada wa shirika lisilojulikana. Sufiani akahisi mzigo mkubwa umeondoka moyoni mwake, lakini alijua bado mpinzani wa bibi hakuwa amekata tamaa. Usiku mmoja wa mwezi mpevu, Sufiani aliamshwa na sauti kali nje ya nyumba yake. Alipotoka, alikuta bibi na mwanaume kivuli wakibishana katikati ya uwanja. Mwanaume huyo akasema, "Agano hili linavunjwa leo. Yeye si msafi wa moyo." Bibi akajibu, "Lakini bado kuna wema ndani yake. Tazama alichofanya." Ghafla, kivuli kile kilimshambulia Sufiani, kikijaribu kuingia mwilini mwake. Sufiani alipiga kelele na hirizi ya uzi mwekundu ikamulika mwanga mkali uliolazimisha kivuli kile kutoweka kama moshi. Baada ya vita ile, bibi alimwita Sufiani pembeni. "Umevumilia na kujaribiwa mara nyingi. Sasa muda wa agano umefika mwisho. Mzigo wote wa dhahabu ni wako, lakini lazima uendelee kuutumia kusaidia wengine. Ukibadilisha moyo wako, mali hii itapotea milele." Bibi akamkabidhi funguo ndogo ya dhahabu. "Hii ni ya sanduku ambalo litajifungua tu ukiwa na moyo wa wema zaidi." Siku iliyofuata alifungua sanduku lililokuwa limefichwa ndani ya mzigo ule wa zamani. Ndani kulikuwa na dhahabu mara 10 zaidi ya alivyowahi kuona, pamoja na barua fupi: "Wewe ni mlinzi sasa. Tumia mali hii kulinda maisha, si kuharibu. Ukifanya hivyo, jina lako litakumbukwa vizazi na vizazi." Sufiani aliishi maisha marefu, akisaidia kijiji chake kwa siri. Watu walimuona kama mtu wa kawaida, lakini wachache sana walijua alikuwa na utajiri usio na kifani, uliolindwa na nguvu ya agano la bibi wa ajabu.
Na kila usiku wa mwezi mpevu, akiwa peke yake, aliona kivuli cha bibi kikitabasamu kwenye kona ya nyumba yake na kusema,
Kutenda wema kunaleta nuru kwenye nafsi ya binadamu. Waambie watu, kutenda wema kidogo ni bora kuliko kutotenda kabisa.
Asante sana kwa kufuatilia hadithi hii. Niandikie ulichojifunza kwenye komenti. Usisahau kulike na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bye bye.